Mbio hivi. Sulilaka paka moto ndo shamusoka ile kijiji ya ngambo ingine ya mutoni.
Ha? Mafi, uko nalia? Kuko shida?
Dawiana, tafadhali tuambie kama kwa mtu mwanakupiga wala kwa mwanakuagrese tujue.
Njo vile, Mungu wangu, ni njo nakufikia tena binti yangu.
Kama kuko shida, niambie fie wangu. Nitafute suluhisho sasa hivi. Hapa niko tayari kupambana hata na shetani juu ni protéger binti wangu.
Ndio.
Mimi sifahamu mzani.
Si nilikuwa mubisi na wengine wapasaje. Kisha sasa tulifika fasi mwevi kwenye kulikuwa barriere, bakatushusha shi bote.
Na basi.
Kisha biashara yangu vyote bakanioblige kuvitosha mubisi.
Njoo kwa lilia.
Na hapana mama, na wakanilazimisha kulipa $300. Bila ile wananifunga na japo sikukuwa hata na infraction.
Nini?
Mungu wangu, kisha ukafanya nini?
Hivi sikukuwa na zile franga. Nilikuwa oblige kuacha sehemu kubwa ya biashara yangu pale juu nivuke.
Aitu.
Basi nilikuwa na shwa.
No, hapana, usiniambie hata kama ni biashara yenye ulilangula na franka jamaa njo inaenda vile. Mali ya jamaa. Ah.
Papa, itakuwa deni.
Nini?
Menda tu papa. Ndajikaza nitumike sana juu nirudishe zile franga.
Vraiment mi ningeweza njo shukuru Mungu. Hata kama kuko sehemu ya biashara yenyewe inanyanganyiwa. Ya maana niko na gisi binti yangu anajokwa mzima na uzima yake yote.
Franchement hivi havipashwi endelee.
Ndiyo.
Inafaa shie haraka iwezekanavyo, shie sawa vile vijana. Tujitie fasi moya, tuangalie namna gani tutapiganisha hii unyanyasaji. Inakuwa nini?
Na mie mimi sitavumilia tena hivi. Il faut niende nione benzetu bachuruzi, tuangalie jinsi tutaorganiser tu commission ya kukatala tusibebake tena biashara yetu kule. Hein?
Trop c'est trop.
Trop c'est trop quand même. Kila siku shi wako na tunyanyasa kila siku.
Ndiyo, lakini shida yenye itakuwa ni kama tunakatala kubeba biashara zetu mwazile mavilaje za mbali, itakuwa njo kuadhibu wakaje ile kijiji.
Ah. Sha. Ah.
Bandugu yangu, musisabu mafaa kubadilishana biashara.
Ah, okay. Kama ni vile manake mimi naweza kushauria kuongelesha kwanza wakuu viongozi wa serikali, batu ya société civile na maONG.
Junjo yo batafa nini?
Oh, bajihusishe juu ya kupinga na kumaliza unyanyasaji, eh? Tunapashwa balomba kila mtu ajiimplike mungambo yake, namna gani batafasilite bachuruzi kufikisha buchuruzi yabo ngambo na ngambo ya mipaka, eh? Mimi siseme vile juu kusema kama biashara yabo inapakuluaka mchana kati mbele ya macho ya watu yote, mais aussi banalipaka taxe za leta, eh?
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la SPR ikishirikiana na La Benevolencija.